Kwangu mimi ni kuona vitu ambavyo vinatokea kwenye timu. Unajua tumejifunza vitu vingi. Cha maana kutoa hii kwanza itabaki kwenye kumbukumbu. Na maana sasa hivi watakapoziachia labda katika platform labda ya special labda Yanga app na nini, utakapoenda kudownload itakuwa inakaa msimu na msimu. Kama wataenda kuweka YouTube kule katika channel ya Yanga, ukiingia ukiandika unakuwa unafahamu. Kwa hiyo kwangu mimi faida ya kwanza ni kumbukumbu ambayo itaendelea kuishi milele na milele. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kuona na kuirudia mara mbili, kuichambua vizuri, kwa sababu leo tumeona mara ya kwanza tumejifunza, na bidi tena tukae chini tuangalie kwa namna nyingine.
Watu wengi wanaweza kusema kwamba Yanga wametengeneza documentary kwa sababu walifanya vizuri msimu uliokwisha, pengine misimu nyuma ambayo hamkufanya vizuri, labda ile akina Emil yule kocha ambaye aliondoka na makocha wengine, haikutengenezwa documentary kwa sababu mlifanya vibaya. Kauli kama hiyo unaitafsiri vipi?
Siwezi kuitafsiri vyovyote, lakini siku zote jambo likiwaga zuri ndo linafanyika. Yaani ukiwa na msimu ambao ni unajua katika matokeo kuna msimu ambao haitokei mara kwa mara. Unajua kama Leicester City ule msimu ambao walichukuaga ubingwa. Yaani kwa wao ni msimu bora. Itakuja kutokea, lakini inakaga misimu mingi sana. Tuone Chelsea na kuchukua UEFA kwa mara ya kwanza 2012. Ni moment ambazo umekaa 2021 ndo amekuja kuchukua tena UEFA. Kwa hiyo kuna moment ambazo zikitokea hapo hapo unabidi uzifanyie kazi na kuziweka katika kumbukumbu, kwa sababu hujui kesho yako itakuwaje. Na inasema ishi leo, kesho tuiachie kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kuweka comment yote, lakini timu imefanya vizuri, tumefika hatua ya fainali katika kombe la shirikisho, tuna unbeaten. Kwani tusiiweke katika kumbukumbu? You never know msimu huu tutafanyaje, hatuna guarantee kubwa. Tunaweza tu tukachukua ubingwa tusiwe na unbeaten. Tunaweza kimataifa tukaja tukaisha labda semi final katika klabu bingwa, umeona. Lakini moment ambazo tumefika finali, kuna vitu ambavyo nataka kujifunza, lakini kuna mambo mabaya ambayo yaliweza kutokea, yote tuliyaweka katika sehemu moja ambayo itakuwa kwenye kumbukumbu nzuri.
Tukiachana hayo, siku ya jana kulikuwa na tamasha la Simba Day ambapo watani zenu Simba Sport Club walitangaza wachezaji wao pale, wakacheza mechi na Power Dynamos. Kifupi wakasema kwamba lile tamasha limewafunika wiki ya mwananchi mara tatu zaidi. Walijaza uwanja, wamecheza mpira mkubwa. Wewe kama shabiki kwanza, ulionaje timu ya Simba na nini hasa umejifunza labda kwenye tamasha la Simba Day?
Walifanya vizuri na walifanya vibaya. Kwangu mimi naangalia faida, naangalia na hasara. Waliingiza watu wengi sawa, lakini kulikuwa kuna malalamiko mengi sana. Tumeona kuna watu ambao walikuwa wamelipa tiketi wametoka mbali, lakini kuingia walizuiliwa kwa sababu wanaambiwa uwanja umejaa, lakini tiketi hazifanyi kazi. Sasa unajiuliza hizi tiketi ambazo wengine wameingia mwendano wameingiaje? Hiyo ni changamoto kwa sisi Yanga hakuwa na hiyo changamoto. Kwa hiyo tunaenda katika kitu cha pili, namna ambavyo tamasha limeenda, Simba kutafuta timu ambayo yenye ushindani zaidi. Yaani unajua katika ligi ya Zambia ni kama tumewapita. Yaani ukiangalia kwetu na sisi tumeenda mbali. Simba katika ranking namba 7. Kwa nini usichukue hawa sita ambao unatamani kukumbana nao, unatamani kushindana nao, uwaalike katika siku yako ili uweze kujipima? Unaenda kuwachukua timu ambayo kwangu mimi ilikuwa ni dhaifu sana, namna ambavyo wanavyoenda kucheza ni kama vile kuwafumba mashabiki kwamba kuonekana wana timu nzuri sana, lakini timu yao inahitaji kupata changamoto ili kujua madhaifu yao yako wapi. Ndio maana hata sisi Yanga, angalia timu ambazo tunaenda kucheza nazo zinatuonyesha kwamba msimu huu tunahitaji tuboreshe wapi, msimu huu tumefanikiwa wapi. Lakini jambo la pili ni kwenye viingilio. Simba wamejaza, lakini viingilio vyao vilikuwa hela ambazo mapato ambayo wameyapata ni tofauti na sisi ambao tumeyapata. Kwa hiyo tunaongea yote, bado Yanga sisi tumefanya vizuri zaidi kuliko wao. Kwa hiyo na hata katika zile sababu ambazo wamezifanya katika tamasha kama lile, watu wanatamani kuona usajili wote ambao umeufanya. Sisi Yanga kipindi cha kwanza tulicheza na timu A ya kwetu, lakini ni timu yani kikosi A. Kipindi cha pili tuliingiza watu wote wapya, kasoro kipa tu ndo alibaki. Metacha alikuja kufanyiwa sababu dakika za mwisho, lakini wachezaji wote walibadilishwa. Lakini kwao ilikuwa ni tofauti, walioanza na walioingia kipindi cha pili ni wale wale, walikuja tu kufanya sababu kadhaa. Kuna watu ambao walikuwa wanatamani kuwaona kwamba inakuwaje Moses Phiri, nani ambaye alikuwa anatamani kumuona Moses Phiri lakini hakupata nafasi. Ila sisi kwetu wachezaji wote walipata nafasi, kasoro yule ambaye alikuwa ni Pacome nadhani. Pacome alichelewa, usajili wake ulichelewa, kwa hiyo hakupata muda mwingi sana kufanya mazoezi. Lakini wengine wote kila mtu alimuona Max, kila mtu ubora wake alimuona, sijui Azizi, sijui nani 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 nani, kila mtu aliweza kumuona. Kwa hiyo hiyo ni disadvantage nyingine ambayo imetokea kwenye tamasha. Lakini kuna namna ambavyo MC wao Salim Kikeke tunamheshimu sana, lakini mimi nasemaga kila kitu usijaribu kufanya kila jambo. Unajua Unaweza ukawa uko bora katika sekta hii, lakini katika sekta nyingine wanahitaji watu ambao wako bora sana. Hakufanya vizuri sana, ni mtangazaji mzuri, kakaa BBC muda mrefu, lakini katika matamasha kama yale wanahitaji watu ambao ni madhibiti. Tumeona sisi MC wetu namna ambavyo alikuwa anavifanya. Kwa hiyo lakini kuna moment pale kuna msanii si aliingia na mtoto mmoja mlemavu kavaa nepi, sijui ule ujumbe ulikuwa unamaanisha nini, lakini ni vitu ambavyo havihitajiki sana kwenye jamii.
Safari sasa ni Tanga, wote mnaelekea Tanga pale kwenye ngao ya jamii ambapo wengi wanadai kama ndio mwisho wa ubishi kwa msimu huu mwanzoni mwanzoni hapa. Mnakutana na Azam FC, timu ambayo imefanya usajili, imechukua nyota wengine kutoka kwenu. Unadhani mnaweza kutoboa kwenye ule mfupa wa Azam FC?
Sasa itakuwa mechi ngumu sana. Itakuwa mechi ngumu namna ambavyo Azam wamefanya usajili na sisi ambavyo tumeenda kufanya usajili, ni mechi ya kiume kweli kweli. Na hiyo mechi kwangu mimi nilisema mara kwanza ndio naenda kutoa mshindi wa kombe hili, kwa sababu ukiangalia kimbinu, ukiangalia benchi la ufundi, ukiangalia hata na jinsi walivyojiandaa, uwekezaji wao, unaona kabisa ni timu ambazo zinatamani kufanya vitu vikubwa katika ligi. Kwa hiyo kwangu mimi na mengi ambayo natakiwa niende kujifunza katika hiyo siku. Kwa hiyo tuache tarehe 9 tuone nini ambacho kitatokea, kwa sababu battle kubwa itakuwa katikati ya kiwanja, midfield battle. Huku wakina Fei, wakina Bangala wameongezeka kule, kuna yule Akamiko, sijui kuna Ndala nafikiri sijui wamemwacha, lakini huku kwetu umeona kuna kina Pacome, umeona kuna kina Azizi, yaani kuna, kwa hiyo battle itakuwa pale katikati, kuna kina Aucho, mambo yatakuwa pale katikati. Kwa hiyo kila mtu anatamani kuona ni timu ipi ambayo itakuwa ni timu ipi ambayo itapata nafasi, itaitumia vizuri na kuweza kupata ushindi.
Bwana, tukutane tarehe 9 iko Tanga.
Yes, tukutane tarehe 9, lakini umeona kama tulivyopendeza leo hii kila mtu yes, watu wamezoea kutuona na jezi, lakini sisi wananchi ni hivi ni vitu vyetu, kwa sababu tumezoea sana kualikwa Ikulu.
Bwana, jumba hilo.
Yes, na ukivaa suti sheria yako sitaki kuongea sana. Kwa hiyo tunaomba tuishie hapo.
Bana, kila pamoja.
Hapo hapo.
Sasa sisi ndo tutasema kwamba sisi enzi zetu tulifika kwenye historia hii. Kwa hiyo wenyewe wataendelea kuiona milele na milele. Ujue sisi Yanga ni kama timu za Uingereza. Ujue kwamba mambo kama haya alitengeneza Tottenham kama sikosei. Tottenham alitengeneza, alafu alikuja akatengeneza na timu gani ilitengeneza ile pale, ilikuwa kama so Norwich, sikumbuki vizuri. Kwa hiyo Yanga tumeingia kwenye historia ya dunia, ambapo kwamba ni mpaka sasa hivi Yanga imeingia kwenye historia ya dunia ya Isa, na ndio tumeingia katika historia ya dunia ya kuhifadhi vitu vya kumbukumbu ambavyo watoto wetu watakuja kuviangalia. Kwa mimi nachokiomba ni kwamba kitu kimoja, nawapongeza viongozi wa Yanga na usifu uongozi asa Engineer Hersi ni mtu ambaye ni mtundu sana katika maisha yake.
Kitu gani ambacho kimekuvutia, kipande gani hasa ambacho umekitazama kwenye documentary ya leo kimekuvutia au kimekuibua hisia zako wewe kama shabiki wa Yanga?
Kwa kweli kitu ambacho kimeniibua hisia zangu kwa yenye ile tukio ni ile mechi ya fainali. Ujue ukiangalia, yani ukiangalia mambo wanawafanya Waarabu, alafu sisi tukifanya kidogo tu tutachangaa faini.
Ila nyinyi?
Yani wao wakifanya ni sherehe wanapo.